Ibada ya Pentecost, ibada ya kuwasha mishumaa. Tumewasha mishumaa kwa alama ya ishara ya nguvu ya Roho Mtakatifu, kuwakilisha Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka siku ya Pentekoste. Tumewasha mishumaa kwa ajili ya kuwasha nyota zetu zipate kung'aa na zipate kuendelea kusafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, lakini watu hawaingii ndani ya nyumba kukiwa kuna giza, ni mpaka wawashe taa. Yesu anasema nuru yenu na iangaze mbele za watu, nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unakwenda kumwambia Mungu katika usiku wa leo kwamba Bwana aiwashe nuru yako ing'ae mbele za watu kama jinsi mshumaa ulivyowaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakachokifanya kikakubalike mbele za watu. Yeyote ambaye anakwenda kukuchukia ashangaa kesho ukiamka anakusemesha. Siku ya leo ya Pentekoste ni siku ya utakaso. Siku ya leo ya Pentekoste ni siku ambayo tunapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoshuka siku ya Pentekoste leo itashuka pia na juu yako kwa ishara ya mshumaa huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia Bwana kwamba unahitaji nyota yako ikang'ae mbele za watu, upate kibali kwa maadui wanaokuchukia, waliokupenda na wasiokupenda. Halo, halo, tutakwenda kuomba Mungu, utakwenda kumwambia Bwana na uweke mshumaa mbele yako hivi, wakati unakwenda unaomba, unamwambia Bwana jambo juu ya maisha yako.
Powerful God.
Na nyie mnaonisikiliza kwenye mitandao, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye TikTok, omba hapo ulipo, mwambie Bwana nuru yako ing'ae mbele za watu kama mshumaa huu unavyong'aa katika usiku wa leo, siku ya mkesha wa Pentekoste. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ninaomba Bwana, nuru yangu ikang'ae mbele za watu kama jinsi mshumaa huu unavyong'aa katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu wetu. Leo ni siku ya Pentekoste, tumewasha mishumaa hii kuonyesha alama na ishara ya nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, maana wewe ni kimbilio letu. Asante Bwana, maana wewe ni ngome na msaada wetu. Bwana, mishumaa hii tuliyoiwasha isiyo mishumaa itakayolinda bure, bali ibada ya siku ya leo ikafanya matukio katika maisha yetu, maisha yetu yakabadilike, maisha yetu yakawa ni maisha yatakayokwenda kuambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Jehova, asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, maana wewe ni muweza. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru yetu kaangaze, nuru yako kaangaze, nuru yako kaangaze, nuru yako kaangaze, nuru yako kaangaze. Waliokuchukia wasikuchukie tena, waliokuona wewe hufai wakakuona unafaa, waliokunyima kazi wakakupa kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wote mnaonifuatilia katika mitandao, pale ambapo nyota yako imezima, kwa jina la Yesu ikawashe, Bwana kaiwashe nuru yako kaangaze mbele za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,